Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, ghafla muda huu tumefikiwa na taarifa mpya na mbaya sana kutoka ndani ya jeshi, yaani jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ, na taarifa hizi ni za kifo kumhusu jenerali wa jeshi la wananchi wa Tanzania. Mpenzi mtazamaji, hizi zimekuwa ni taarifa mbaya sana hasa kwa taifa la Tanzania na wananchi kwa ujumla. Taarifa hizi za kifo cha jenerali huyu zimeweza kumriza Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Taarifa hizi zimeweza kumtoa Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania machozi. Rais Samia amemlilia kwa uchungu sana jenerali huyu. Mtazamaji wangu, ni kusihi ungana nami kuanzia hapa mwanzo hadi mwisho ili tuende tukapate kuangazia taarifa hizi kwa kina zaidi, tuweze kupata kumuona jenerali aliyepoteza maisha na kumfanya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na wananchi kwa ujumla waweze kumlilia kwa machozi mazito jenerali huyo. Na tuangazie, je, jenerali huyo alikuwa na nguvu kiasi gani ama alikuwa anayo nafasi kiasi gani kwa Watanzania na Mheshimiwa Rais mpaka kufikia hatua ya kumriza Mheshimiwa Rais, lakini pia vile vile wananchi wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Lakini kabla tujakwenda mbali zaidi, napenda nikukumbushe ama nikuombe wewe ambaye ulikuwa bado haujasubscribe hapa katika chaneli hii, sasa hakikisha una subscribe muda huu kwa kugusa kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii, kisha utawasha alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kutokupitwa na habari mbalimbali na matukio mbalimbali pindi yanapokuwa yamejiri ama yanapokuwa yametokea. Usiache kusubscribe kwa sababu usipo subscribe utakuwa umejitoa ama utakuwa umejinyima kupata ama kuzipata habari na matukio mbalimbali yanapokuwa yametokea. Mtazamaji wangu, moja kwa moja tuende kwenye kiini cha habari hii bila kupoteza wakati. Ni kwamba kiini cha habari hii kinatuarifu ya kwamba Rais Samia Suluhu Hassan na mkuu wa majeshi Jacob John Mkunda wamemlilia Luteni Jenerali Mwakalindile. Luteni Jenerali Mwakalindile ni nani na ni kwa nini Rais Samia pamoja na mkuu wa majeshi Jacob John Mkunda wamemlilia Luteni Jenerali Mwakalindile? Taarifa za ndani zinasema, Dar es Salaam, Rais Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za rambirambi kufuatia kifo cha luteni mstaafu Balozi Martin Nikusubula Mwakalindile. Mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini Jenerali Jacob John Mkunda ametangaza kifo cha Luteni Jenerali mstaafu Martin Mwakalindile kilichotokea nchini India Januari 28 mwaka 2024 alikokuwa akipatiwa matibabu. Kufuatia kifo hicho, Rais Samia jana Jumanne Januari 30, 2024 kupitia mtandao wa kijamii wa X, zamani uliokuwa ukitambulika kama Twitter, ameandika: nimepokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha Luteni Jenerali mstaafu Martin Mwakalindile kwa zawadi ya maisha yake na utumishi wake kwa nchi yetu kama mwanajeshi, balozi na mnadhimu mkuu wa jeshi la wananchi wa Tanzania kuanzia mwaka 1983 mpaka mwaka 1988. Tutamkumbuka pia kwa kujitoa kwake katika ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika kama mmoja wa askari wetu waliofundisha katika jeshi la Frelimo kabla na baada ya uhuru wa Msumbiji. Natoa pole kwa mkuu wa majeshi Jenerali Jacob Mkunda, wanajeshi wetu wote, familia, ndugu, jamaa na marafiki. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, amina. Ameandika Rais Samia Suluhu Hassan kwa mujibu wa taarifa kwa umma iliyotolewa na jeshi hilo na kusainiwa na kaimu mkurugenzi wa habari na uhusiano Wa jeshi hilo Luteni Kanali Gaudentius Ironda amebainisha kuwa heshima za mwisho kwa marehemu huyo zitatolewa hospitali kuu ya Lugalo Februari 2 mwaka huu kuanzia saa 3 asubuhi. Baada ya hapo mwili utasafirishwa kwenda kijiji cha Kibisi wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya kwa mazishi yatakayofanyika Februari 4, 2024, amesema. Taarifa hiyo ilimwelezea marehemu Mwakalindile katika kipindi cha utumishi wake jeshini alipandishwa vyeo katika ngazi mbalimbali hadi cheo cha luteni jenerali alichokipata Juni 21, 1995. Mwakalindile alipata elimu ya msingi mkoani Mbeya na baadaye elimu ya sekondari katika shule ya sekondari ya Wavulana Tabora. Jenerali Mkunda kupitia taarifa hiyo amesema marehemu aliyeacha mke na watoto alijiunga na jeshi hilo Machi 27, 1963 na kuhudhuria kozi mbalimbali za kijeshi hapa nchini na nchi za nje zikiwamo Uingereza, Kanada na Kenya. Amesema katika utumishi wake marehemu aliwahi kushika madaraka mbalimbali yakiwemo mwambata jeshini nchini Msumbiji mwaka 1976 hadi mwaka 1977, mkuu wa mafunzo na utendaji kivita makao makuu ya jeshi mwaka 1977 hadi mwaka 1982, mnadhimu mkuu wa jeshi mwaka 1983 hadi mwaka 1988. Pia aliwahi kuwa balozi wa Tanzania nchini Msumbiji kuanzia mwaka 1988 hadi alipostaafu utumishi wake jeshini mwaka 1999. Luteni Mwakalindile alizaliwa Aprili, yani mwezi wa 4 30 mwaka 1944 katika kijiji cha Kibisa, kata ya Katumba, wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya. Alifariki Januari 28, yani mwaka huu wa 2024 mwezi huu wa kwanza, ambapo ndipo kifo kilichomkuta. Mungu ailaze roho ya marehemu mahara pema peponi, na Watanzania tuungane kumwombea Luteni Jenerali huyu Mwakalindile huko anakokwenda basi aweze kwenda salama. Lakini pia vile vile wakati tunamuombea huko anakokwenda, Mungu ailaze roho yake mahara pema peponi. Tusisahau na tusiache kuiombea familia yake, mke na watoto na mambo kadha wa kadha kuhusiana na familia yake katika kipindi hiki kigumu. Mtazamaji wetu, kuhusiana na hili, hebu share maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment na sisi, huku tukiendelea kumtakia kila laheri Luteni Jenerali Mwakalindile. Asante.